Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zetu wa Tanzania wote popote pale mlipo, Kurugenzi ya Dawa na Tablighi, Ofisi ya Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir Ali Bwana imewasili salama katika mkoa wa Tabora leo tarehe 15 mwezi wa 5 2023, ambayo ni siku ya maadili duniani. Mheshimiwa Mufti ameiagiza kurugenzi yake hii ifike Tabora ianze kazi rasmi leo, na alhamdulillah tumefika salama na tumepokelewa na ujumbe huo kama mnavyoona, chini ya usimamizi wa ndugu yetu Masud maarufu mzee wa Ndumvini, yuko hapa anawekeza, lakini vile vile anamsaidia Sheikh wa mkoa pale ambapo anapata udhuru, basi yeye anasaidia. Alhamdulillah amemwakilisha Sheikh wa mkoa kutupokea sisi. Sheikh wa mkoa amepata udhuru, mtoto wake ameumwa na hivi sasa hivi yuko njiani kuelekea Dar es Salaam. Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe shifa mtoto wake na amfikishe salama. Alhamdulillah tumekusanya hapa mikoa minne, Tabora yenyewe, lakini vile vile Kigoma, lakini vile vile Rukwa na Katavi. Wote wamewasili hapa, wako salama na wote wako tayari kusikia ujumbe uliotoka katika ofisi ya Mufti ambao mama yetu Samia Suluhu Hassan ametuelekeza Watanzania tuzungumze sana kuhusu maadili na malezi ya watoto, na huu mmomonyoko wa maadili unaoendelea, vipi tutaweza kurekebisha tuweze kukaa sawa sawa, na hii itapatikana pale ambapo watu watapomjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dawa ifanyike sana sana na watu waelekezwe katika utaratibu wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili wasiwe wanaingia katika vitu ambavyo viko nje ya hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala na utaratibu wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo dawa inafanyika hapa na makundi yatatoka hapa yatakwenda sehemu mbalimbali vijijini na mijini kwa ajili ya kufikisha ujumbe huo. Inshallah tunataraji rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala na tunataraji kupata ushirikiano wa serikali ili makundi yetu yafanye kazi sehemu mbalimbali bila tatizo lolote. Inshallah tunaomba serikali isimamie hiyo, lakini vile tunaomba wale viongozi wote katika sehemu mbalimbali wa taasisi mbalimbali, mashekhe wa msikitini, mashekhe wa mkoa kama alivyoagiza Mheshimiwa Mufti, lakini vile vile wale watu alwatan wa maeneo yale. Tuko katika msikiti mkubwa huu wa Ijumaa leo hapa, na kesho tutamaliza Tabora, alafu tutaelekea katika mkoa wa Mwanza. Taarifa zaidi mtapata inshallah. Lakini sasa hivi nampa maiki ndugu yangu Masud ambaye ametupokea, naye vile vile atatupa nasaha zake inshallah.
Nakushukuru mkurugenzi wa dawa wa Tabligh Shehe, karibuni sana Tabora. Tabora iko salama kama ulinzi ulivyokuweko salama, na shehe wa mkoa wa Tabora amepata udhuru. Kwa hiyo nawakaribisheni sana kwa niaba yake wa shehe wa mkoa, na kama mufti alivyonielekeza wakati nikiwa bado niko Tabora, akanambia kurugenzi ya dawa kutoka Dar es Salaam inakuja, usiondoke Tabora mpaka uipokee. Mashallah, nimewapokea, karibuni sana, karibuni sana Tabora. Na Tabora kuko tulivu, na Tabora hakuna shida, na tunatoa wasia tu kwamba watu wote makundi yatakapoenda huko katika vijiji kuweza kutoa kuwakilingania dawa waweze kufika salama, na tutawapa ushirikiano wa kila hali. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana Tabora, karibuni sana, asanteni sana.
Shukran, jazakallah khair. Asante. Asante.